Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Nashukuru sana kwa wewe ambaye umechukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe kuendelea kupata habari na matukio mbalimbali ambayo tutakuwa tunakuwekea kila siku katika Za Leo TV. Natambua kwamba WhatsApp ni moja kati ya nyenzo muhimu sana za kila kijana ambaye anatumia smartphone. Lakini licha ya matumizi ya smartphone, kuna mitandao ya kijamii kama WhatsApp, Instagram pamoja na Twitter. Watu wengi wamejikita kuutumia mtandao wa Instagram ikiwa ni moja kati ya nyenzo ambazo zinawasaidia wao kuweza kujifanikishia malengo katika biashara zao. Lakini tukienda mbali katika mtandao wa Instagram, wanatisha zaidi kwa kuweza kutangaza biashara zao na kuweza kujipatia pesa nyingi kupitia mtandao huo. Nje ya kujipatia pesa nyingi, wanaweza kujibrand biashara zao ama kujibrand wao kama wao. Lakini moja kwa moja kuna taarifa kuhusu watumiaji wa WhatsApp ambao wanatumia simu za iPhone, Windows pamoja na Android. Kwa mujibu wa tovuti ya WhatsApp, kufikia Februari 1 mwaka 2020, programu ya WhatsApp itakuwa inafanya kazi kwenye simu za iPhone zenye mfumo wa iOS kuanzia iOS 9 na kuendelea. Nikizungumzia iOS ni moja kati ya uwezo wa simu husika katika swala zima la simu za iPhone. Simu zote za Apple ama simu zote zenye nembo ya Apple ama alama ama logo ya Apple zenye kutumia mfumo wa iOS 8 na kushuka chini, zote hazitakuwa na uwezo wa kutumia programu hiyo hadi kufikia kipindi hicho. Mbali na hayo, watumiaji wenye simu zenye mfumo wa iOS ambao umebadilishwa kwa namna yoyote, yani jailbroken, na pia hawataweza kutumia programu ya WhatsApp kwa asilimia 100 kama hapo awali walivyokuwa wakitumia. Lakini WhatsApp imebainisha kuwa haizuii simu za namna hiyo kutumia programu yake, bali programu hiyo haitoweza kufanya kazi kwa asilimia 100. Au kwa maneno mengine ni kwamba inaweza kufanya kazi au inaweza isifanye kazi. Na kwa watumiaji wa mfumo wa Android kama vile Tecno, Samsung, Itel na simu zingine zote na mifumo mingine kama vile Windows Phone, WhatsApp imebainisha kuwa kufikia mwezi wa 12 mwaka huu, mwaka 2019, WhatsApp itasitisha kabisa upatikanaji wa programu yake kwenye simu za Windows Phone na pia kwenye simu za mfumo wa Android 2.3, ni zile simu ndogo kabisa. Na hiyo ni moja kati ya habari iliyoweza kutolewa katika website ya WhatsApp kuhusiana na swala zima la WhatsApp kutopatikana tena katika simu za Android zilizo chini ya Android version ya 2.3, lakini katika swala zima la iPhone na katika iPhone ambazo zinatumia iOS 8 kushuka chini hazitaweza kuaccess ama hazitaweza kupata mfumo wa WhatsApp katika simu zao hizo. Ni hayo tu ambayo nimeweza kuletea moja kwa moja katika habari ambazo zinakuwa zinajili kila siku. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu punde tutakapokea. Na hii ni Za Leo TV.